Umefika ule wakati ambao kila mmoja, kila aliye na mwili, kila aliye na roho, wakati muafaka kwa ajili yake. Huu ni wakati kwa ajili ya kumsaidia mtu yoyote yule ambaye anauhitaji msaada wa hali na mali kutoka kwangu mimi Dr. Sai. Yako mengi ambayo ninayo, yako mengi ambayo inapaswa niwasaidie na nimsaidie yoyote yule ambaye anahitaji chochote kutoka kwangu. Nimewasaidia walio wengi, nimewasaidia watu walio wengi, hasa yoyote aliyelia kwangu akihitaji mke kwa ajili ya kumwoa, yeyote yule ambaye alihitaji mume kwa ajili ya kumwoa, yoyote yule ambaye alikuwa ana shida kwenye mahusiano yake, aidha wamegombana, aidha wamefarakana, na wengi ambao nimewasaidia. Pengine wewe unanisikiliza, tulishakubaliana nikusaidie na sijakusaidia. Kuna wimbo mmoja unasema ipo siku yangu tu, na mimi nakuambia ipo siku yako tu. Ipo siku yako ambapo pengine nitakusaidia. Ipo siku yako ambayo pengine nitakuwa na muda kwa ajili ya maisha yako ya mahusiano. Mimi naitwa Dr. Sai, na wewe unayenisikiliza ni mtu wangu, ni mtu wangu wa muhimu sana, na umefika ule wakati kwa ajili ya kila mmoja kujua njia yake iliyo kamili kwa ajili ya mahusiano yake. Kuna mtu anaitwa Rashidi Athumani, acha nimpigie naye, mahusiano yake yana shida. Acha nimpigie hapa nizungumze naye ili nione namna gani nitamsaidia. Usijali, hata wewe ipo siku nitakusaidia. Ipo siku yako, ipo siku yako.
Naam dokta. Jambo.
Mbona umeniambia dakika 5 na dakika 5 zimekuwa 20 sijui na ngapi?
Nimekupigia simu inatumika tu.
Ah, umenipigia simu inatumika?
Eh.
Haya, sasa nieleze vizuri,
Ndio.
kwa sababu juzi sijui hata nimesahau ulionieleza kuhusiana na mke wako. Hebu nielezee kuanzia mwanzo mwisho.
Ndio.
Ili nikusaidie sasa hivi, nieleze.
Sawa. Mimi kipindi nilikutana naye nilikuwa ninakaa, alikuwa nakaa urafiki kwa kaka yake. Kipindi hicho alikuwa ni mdogo bado, ndo alitokaga shule darasa la 7. Alikuwa anajifunza mambo ya ufundi ya kushona. Sasa nikawa nafanya kazi kule, napita naenda, nilikuwa namuona, ila yeye alikuwa hanifahamu, ila mimi nikawa kwa sababu napita namuona, basi nikawa naenda kule nafanya kazi, mimi nafanya kazi ya ujenzi. Sasa nikawa kuna nyumba moja hivi nikawa nimepewa na naifanyia kazi. Basi siku hiyo nikakutana naye nikiwa niko kwenye pikipiki na rafiki yangu, natoka kule kazini, maana nilikuwa nasimamia. Sasa narudi naelekea site nyingine, ndo nikakutana naye barabarani, nikamsimamisha, tukasalimiana. Basi ni sikuongea naye mengi, nikamwambia tu na wewe ni mtoto mzuri tu, na kama kwa sababu mdogo, endapo utakuwa ukiwa umekua, basi mimi nahitaji uwe mke wangu, ila chukua namba. Kipindi hicho hana simu, nikamwambia chukua namba yangu hii hapa, utanitafuta. Basi nikaondoka kweli. Baadaye akanitafuta kwenye simu ya rafiki yake. Basi tulikuwa tunawasiliana hivyo, naenda tunakutana, namsalimia, lakini nikawa sikuwahi kumuingilia wala nini, yaani tunaenda tunapiga stori tunaondoka. Kana namwambia wewe bado ni mdogo, kipindi hicho alikuwa na miaka kama 14 hivi 15. Kaambia wewe ni mdogo bado. Basi Hivyo tukawa tunawasiliana, mimi nikawa napata kazi sasa, nikasafirigi nikaendaga Kenya, nikakaaga huko, nikarudi, nikawa na sasa kazi nyingi za kutoka Moshi wala Morogoro wala Dodoma hivyo. Sasa kakaa yeye ndio tena ananitafuta, akawa anaendaga hata nyumbani kwao, akiendaga nyumbani kwao anaambia dada yake, dada zake, au mimi na mchumba wangu Arusha na nini hivyo, ameniambia atanioa. Basi dada zake wakawa nawasiliana nao, bwana we ni kweli unataka kumuoa mdogo wetu? Kaambia yeye kweli, lakini mpaka atakapokuwa mkubwa. Sasa hivi bado ni mdogo huyo. Kaambia basi sawa. Basi hivyo tukakaa hivyo. Mwisho wa siku mimi nilikuwa nilifunguaga biashara yangu fulani. Ile biashara kuna mtu nilimweka mimi nilikuwa nimesafiri nikarudi Kenya. Kurudi nikakuta yule mtu amekula mtaji wote, ametorokea Dar es Salaam. Basi nikakaa, nilikuwa na pesa nyingine nikawa nafikiria kurudishia ule mtaji. Basi nikakaa hivyo sasa, nikaomba ushauri nyumbani kwa wazazi, nikaomba ushauri hata kwa watu ambao wamenizidi kiumri na kipato. Basi akaniambia, bwana wewe kama unataka biashara basi wewe fanya mchakato upate mke uoe, alafu mkeo ndo atakuwa yaani anakuwa kama vile huko unaendelea kwenye kazi zako, anakuwa kwenye nani. Basi nikakaa nikasema, lakini kuna binti hapo, imepita kama miaka 3 sasa hapo, lakini kuna binti niliongeaga naye, lakini yeye ananitafutaga mara kwa mara. Mimi mara nyingi nilikuwa siwezagi kumtafuta kwa sababu mara nyingi nakuwaga niko nje, yani kwa mara nyingi niko busy, na kipindi hicho wala nilikuwa sina hata siko kwenye mahusiano ya kivile na mtu aina yoyote, ila yeye ndio tulikuwa na mahusiano tu ya ukaribu, kusalimiana na nini. Basi nikampigia simu, nilipompigia simu akaniambia mimi niko Makumira kwa bibi. Nikamwambia basi hamna shida, nikaenda nikamwambia basi Jumapili nitakuja. Nikaenda nikaonana naye, kufika kweli sasa ni binti ameisha kuwa. Nikamwambia bana, basi mimi ahadi yangu ndio iko vile vile, na kwa kuwa na wewe umekaa ukiamini kwamba na mimi nitakuja kukuoa, basi hamna shida, ndio nimefika hivyo. Sasa inakuaje? Akaniambia sawa. Kipindi hicho aliniambiaga anaitwa Angel. Basi akanitajia jina, akaniambia mimi bwana na Angel ni jina langu ambalo nilipewaga la ubatizo, lakini jina langu kamili naitwa Martina. Kaambia basi hamna shida. Sasa wewe si Mkristo? Akaniambia eh. Kaambia sasa tutafanyeje? Akaniambia hamna shida, kwa sababu mimi mwenyewe mamangu alibadili dini kutoka Uislamu kwenda Ukristo. Hivyo sio kitu cha ajabu mimi kutoka Ukristo kwenda Uislamu. Mimi niko tayari kwa ajili tu niishi na wewe. Nikamwambia basi hamna shida. Ndo hapo sasa nikamwambia basi tufanye process ili tujue utaratibu. Akaniambia basi hamna shida. Nikamuuliza, maana nilikuwa sijuagi ni mtu wapi. Kwani wewe ni mtu wapi? Akaniambia niko tu ni Upareni huko Mwanga. Nikamwambia basi hamna shida, kama ni Mwanga ule utaratibu unakuwa ni mzuri, maana mimi mjomba wangu anaishi huko hapo hapo Mwanga, anayezaliwa na mama. Akaniambia basi hamna shaka. Basi Jumapili iliyofuata yeye akaja nyumbani akapaona ninapoishi, basi akaja akapika tukala. Nikamwambia sasa, kwa sababu wewe ni Mkristo halafu na kutokana na tamaduni uliokuwa unaishi nayo, yani mazingira ambayo uliokuwa unaishi nayo ni mazingira ambayo kwa mimi binafsi hayajanifurahia, kwa kuanzia kwenye mavazi na nini, kwa sababu mavazi ninayovaa hivi labda suruali hivi, sketi, mimi sketi hivi za kubana bana mimi sitaki. Kaniambia basi hamna shida, lakini mimi sina hela kununua vitu vyovyote sasa hivi. Nikamwambia hamna shida, wewe twende. Tukaenda dukani, basi nikamfanyia mchakato wa kumbadilishia mazingira. Nikamwambia basi wewe nenda nyumbani.